Asalamu alaykum. Nani kiongozi wa hapa? Hebu njoo hapa, wewe umevaa nguo nzuri nzuri, napendeza hiyo. Hebu eleza shida za hapa.
Kwa jina naitwa Hamza Selemani Kitambi, diwani wa kata ya Nanganga kupitia Chama cha Mapinduzi CCM oye.
Na kweli una kitambi. CCM oye!
Oye. Mheshimiwa Rais, changamoto za hapa, cha kwanza kabisa kituo cha afya. Tangia ulikotokea mpaka kufika Masasi hapa katikati hamna kituo cha afya. Ni Nanganga vijiji 6 na vijiji vitatu vinavyojitegemea. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, umeme. Kata ya Nanganga umeme umeshuka kijiji cha Nanganga tu peke yake. Vijiji vyote 6 na vitongoji vyake hamna umeme. Ni changamoto kubwa sana. Mheshimiwa Rais, changamoto ya tatu, miundombinu, barabara. Jiografia kata yangu kwa kweli haipitiki. TARURA haijanitendea haki kwenye maeneo haya. Changamoto ya barabara. Jambo la nne, Mheshimiwa Rais, upande wa elimu. Na shule hapa imeanzishwa 1889. 889. 889. 889.
1889.
Hali yake hiyo shule sio mzuri kwa kweli.
Imeanzishwa tangu enzi za Wajerumani.
Ndio.
Iko wapi hiyo shule?
Iko hapa chini.
Hii hapa.
Hapana. Kilomita 1 tu hapo.
Imeanzishwa 1089.
1889. Ndio.
Baada ya Karl Peters tu kuingia hapa 85 shule ile ikaanzishwa.
Ikaanzishwa na Wajerumani.
Ehe.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa mazingira tulionayo, hizo ndio changamoto kubwa tulizonazo. Lakini pia barabara hii ambayo leo unaelekea huko Nanganga Ruangwa.
Basi nawashukuru. Nanganga oye! Ndugu zangu, kwanza ninawashukuru sana wananchi wa hapa kwa kunichagua. Mbunge wa hapa yupo? Yuko wapi? Hebu njoo eleze kwa nini mambo haya hayajatimilika na wakati wananchi wa hapo walikuchagua. Haya, mbunge eleza ili kusudi tusaidiane, ni mwelekeo ukoje.
Mheshimiwa Rais, kwanza karibu sana kata ya Nanganga na jimbo la Masasi. Hapa ni njiani ukiwa unaelekea Ruangwa. Kama ambavyo Mheshimiwa diwani amesema, tuna hizo kero. Bahati mbaya sana miradi mingi ilikuwa inafadhiliwa kutokana na pesa za ndani, hasa zaidi kwenye halmashauri yetu. Kwa hiyo mwaka jana mauzo ya korosho hayakuwa mazuri sana kiasi kwamba tumekosa sehemu kubwa ya own source, lakini miradi inakwenda taratibu. Tunategemea leo utasema neno ili kuweza kuona mambo haya yanakamilika. Swala la umeme kama ambavyo diwani amesema, tumeshapata vijiji vyote vilivyopo hapa kupitia mradi wa sasa wa REA, na nadhani meneja wa TANESCO yupo eneo hili. Kazi hiyo itaanza karibuni, na nawaambia hivyo wananchi, na wewe nadhani pia utatusaidia kuhakikisha tunakamilisha. Kwa hiyo tunafahamu na mamlaka makubwa sana, na wewe unaweza kutuongezea kile ambacho ulikuja nacho ili roho zetu zitulie. Nanganga oye! Tuna jambo jingine Mheshimiwa Rais, kwa sababu umenipa nafasi ya kusema, kama ambavyo umeongea ukiwa Mtama, swala la halmashauri. Halmashauri yetu ya Masasi iko karibia kilomita 120 kutokea hapa tulipo, na umetoa maelekezo sasa hivi halmashauri zizame. Kwa hiyo tunatafuta senta nzuri yenye miundombinu ya kutosha, ikiwemo pamoja na hospitali na mengine. Tatizo la zahanati sio tu kwa ajili ya Nanganga peke yake. Jimbo la Ndanda lina kata 16. Tuna kituo cha afya kimoja tu kikubwa, lakini eneo la Ndanda tumeanza karibuni kujenga kituo cha afya kwa kutumia pesa za mfuko wa jimbo pamoja na halmashauri inatupa pale nguvu. Tunaomba na yenyewe tusaidie ili tuweze kukamilisha, wananchi wale wapate huduma. Gharama za hospitali ya Ndanda ambayo ni hospitali ya rufaa zimekuwa kubwa sana kuzimudu wananchi wa kawaida. Jambo jingine ambalo tunalifanya hapa Nanganga pamoja na yote lakini ni ujenzi wa chumba cha kina mama kujifungulia kwa kutumia nguvu za wananchi pamoja na mfuko wa jimbo. Tumekamilisha sasa hivi hatua ya msingi, tumebakisha na karibuni kutokana na pesa hizo pamoja na nguvu za wananchi tumeweza kutenga vifaa vya kuweza kukamilisha lile boma. Tunakosa pesa za kufanyia finishing, lakini pamoja na kuweka bati. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba tusaidie pamoja na kupata vifaa. Kata ya Nanganga ni kubwa sana ambayo ina watu wengi sana. Magufuli oye! Mwisho kabisa ni kushukuru kwa kuja na kupita hapa na kutupa sisi nafasi ya kuongea. Asante sana.
Haya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Lindi, wewe ni jirani wa maeneo haya, labda uelezee kazi ambazo zinafanyika. Kuna mkuu wa mkoa hapa wa Lindi?
Wanani wa Mtwara? Mkuu basi uje umkaribishe mkuu wa wilaya aelezee progress.
Nanganga oye! Nanganga oye! Shangilieni Rais Magufuli, shangilia wana Nanganga. Ngoja kwanza, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wananchi wa Masasi na jimbo ila Ndanda na Nganga naona kama wamepoa. Wangapi wanampenda Rais Magufuli wanyoshe mikono? CCM oye! Haya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Rais ametoa fursa, eleza mawili matatu na nasimama kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mtwara.
Nanganga oye! Mheshimiwa Magufuli safi! Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. La kwanza ambalo hivi sasa tunaendelea nalo katika wilaya ya Masasi, lakini vile vile na kata hii ya Nanganga, zoezi la kujiandikisha wapiga kura. Jana ilikuwa tarehe 14, ilikuwa mwisho, tumeongezewa siku 3, lakini mpaka jana miongoni mwa kata ambazo zinaongoza katika wilaya ya Masasi ni kata ya Nanganga, ilifikisha 76% mpaka jana. Lakini vile vile hiyo shule anayoizungumzia Mheshimiwa mbunge tayari ipo katika taratibu zetu, ni miongoni mwa shule ambazo katika kampeni ambayo tunaendelea nayo hivi sasa ya shule ni choo, ambayo juzi tuliizindua mkoani. Hii katika uzinduzi wa wilaya ndiyo shule tutakayotumia kuzindua shule ni choo, kwa sababu wazo la shule ni choo lilianzia Nanganga baada ya kuonekana kwamba vyoo vyake vimetitia, hawana choo. Kwa hivyo sasa hivi wananchi wameshachimba mashimo ya vyoo na tutaongezea, kuna simenti juzi tulipata mifuko 300 itafikishwa katika shule hii ya Nanganga. Upande wa zahanati ni eneo dogo sana ambalo wananchi wanajenga kwa ajili ya eneo la kujifungulia wajawazito. Walikuwa wanajifungulia katika eneo ambalo ni jirani sana na huduma za wagonjwa wengine, kwa hivyo stara haikuwepo. Wananchi tutawaunga mkono. Sasa hivi wameanza msingi, na bahati mbaya sana Mheshimiwa mbunge alikuwa ameahidi kwamba atawaongezea fedha katika eneo lile, na mpaka sasa fedha hizo hazijafika, lakini sisi kama serikali na upande wa halmashauri tutatafuta namna ya kuongezea wananchi hawa kwa sababu wana nia nzuri. Eneo la kujifungulia wajawazito tutalikamilisha. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Vinginevyo mamlaka zote zipo hapa, wanaweza wakazungumzia hali ya huduma ambazo zimezungumzwa za barabara.
Mkurugenzi wa wilaya yupo? Hebu njoo elezee fedha ambazo zimeletwa katika eneo hili na jimbo hili kwenye halmashauri yako, kiasi gani cha fedha kimeletwa na serikali?
Nashukuru Mheshimiwa Rais. Kwa majina naitwa Changwa Mkwazu, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Masasi. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Serikali yako inafanya kazi kubwa sana. Miongoni mwa halmashauri ambazo zimeweza kufaidika kwa serikali yako ni pamoja na halmashauri ya wilaya Masasi. Tangu ulipoingia madarakani, halmashauri imepokea fedha nyingi. Fedha upande wa elimu, upande wa maji, upande wa afya. Kwa mfano, kwa upande wa elimu tumepokea takribani bilioni 1.2 ambayo zilikuwa za ukarabati wa shule. Lakini pia hivi karibuni tumepokea milioni 300 kwa ajili ya kumalizia maboma.
Maboma mangapi ambayo yamemaliziwa na zimekarabatiwa shule ngapi?
Tumekarabati shule za msingi 32 na shule za sekondari 4. Mheshimiwa Rais, upande wa fedha za afya tumepokea shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ambayo inajengwa eneo la Mbuyuni, jimbo la Lulindi. Lakini pia tumepokea milioni 800. Tumejenga vituo vya afya viwili, kimoja kimeshakamilika, kimeanza shughuli zote pamoja na upasuaji, kingine kiko kwenye hatua za umaliziaji. Upande wa maji, Mheshimiwa Rais, tunayo miradi mingi inayoendelea katika halmashauri ya wilaya Masasi. Kwa mwaka wa fedha ulioisha Juni mwaka uliopita, mwaka huu maana yake 2017-18, tulipokea jumla ya shilingi bilioni 5.3 kwa ajili ya miradi mbalimbali. Tunayo miradi mikubwa mitatu sasa hivi inayoendelea. Tuna mradi wa maji huko mpakani mwa Ruvuma na Masasi, lakini kuna mradi wa maji huko Mwena Liloya, njia hii ukiwa unaelekea Masasi, lakini tuna mradi mwingine uko Makong'onda. Miradi hiyo yote inaendelea kutekelezwa kwa sasa. Kwa mwaka wa fedha huu tumepangiwa kupata shilingi bilioni 2.9 kwa ajili ya miradi ya maji. Mheshimiwa Rais, vile vile tuna bajeti kwa ajili ya miradi ya barabara bilioni 1.3. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Haya, asante mkurugenzi. Ndugu zangu wananchi wa hapa, kwanza napenda kuwashukuru sana kwa makaribisho yenu. Ninajua sikupangiwa kufanya mkutano hapa, lakini ninyi ndio mlionipigia kura. Asubuhi, mchana, jua linawaka, mkanipa kura. Nawashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa ambazo zimeniwezesha mimi kuwa rais. Asanteni sana. Lakini nawashukuru pia kwa maendeleo mbalimbali mnayoyafanya. Mkurugenzi ameeleza na mheshimiwa mkuu wa wilaya naye ameeleza. Hapa hapakuwa hivyo siku za nyuma. Mimi napajua hapakuwa hivi. Hata nyumba nzuri nzuri za mabati sasa hivi zinajengwa. Kwanza kufika hapa siku za nyuma ilikuwa ni shida, kupita lile daraja lilikuwa kazi. Inawezekana mmeshasahau. Mimi nilikuwa waziri wa ujenzi, nafahamu changamoto tulizokuwa tunazipata katika maeneo haya. Kwa hiyo nawapongeza kwa kuwa wakulima wazuri wa korosho, ninawapongeza kwa maendeleo mnayoyapata, lakini hata wilaya ya Masasi inabadilika. Na ndiyo maana siku za nyuma palikuwa na halmashauri moja, leo kuna halmashauri ya mji na halmashauri ya Masasi vijijini, si ndio? Mambo yanaenda vizuri. Elimu wameeleza, lakini pia nafahamu kwamba tumekuwa tukitoa fedha katika bilioni 23.868 ambazo zimekuwa zikitolewa kila mwezi kwa ajili ya elimu bure. Hata hapa mmekuwa mnapata. Hata Nanganga wanafunzi hawalipi ada ya shule kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Nasema uongo wanafunzi? Hiyo ni kwa sababu serikali mlioichagua inafanya hii kazi ili Watanzania wengi na watoto wetu waweze kusoma, na hao ndio viongozi wa baadaye. Ninafahamu changamoto haziwezi zikaisha zote. Nimekuja na baadhi ya viongozi hapa. Waziri wa maji ninaye hapa Profesa Mbarawa, naibu waziri wa kilimo ninaye hapa ndugu Bashe, naibu waziri wa mabarabara ninaye hapa, lakini pia nina mbunge wenu jirani Mheshimiwa Nape naye yuko hapa, na viongozi wengine na wengine wametangulia huko. Nataka niwathibitishie mimi niko pamoja na ninyi. Changamoto hizi zilizozungumzwa tutazibeba. Hili swala la kupeleka umeme kwenye baadhi ya vijiji tutalishughulikia katika awamu ya tatu ya REA. Huwezi ukayamaliza yote siku moja. Hata Mungu alitumia siku 6 kuumba, ya 7 akapumzika. Mimi ni binadamu tu, lazima tuangalie resources tunazozipata kwa ajili ya kusambaza kila mahali, na ndiyo maana hata umeme angalau nguzo zipo na kuna baadhi ya nyumba ambazo zimepata umeme, tutazisambaza katika awamu ya tatu. Tunaendelea kujenga hospitali, tunaendelea kusogeza huduma kwa wananchi. Nataka muamini ndugu zangu, haya tutayabeba. Ninayabeba, ninafahamu changamoto mlioipata hapa, na hili nataka niliseme uwazi. Mbunge wenu huyu alikuwa mgombea wa CCM. Nasema uongo? Nasema uongo? Na alikuwa anakubalika CCM, lakini kwa sababu ya figisu za watu wa huku, nasema uongo? Kwa sababu ya figisu za ndani ya CCM. Nataka niwaeleze ukweli, mimi huwa napasuaga tu. Wakaacha kumpitisha, akaamua kuhamia chama kingine. Kwa hiyo huyu moyo wake ni CCM, hata sura yake, hata kipara tunafanana fanana, ni CCM kabisa. Lakini mlifanya makosa ninyi wenyewe, na mnafahamu makosa ya kukosea kuchagua. Kila grupu lina lugha zake. Sisi wana CCM tuna lugha zetu. Kwanza huwa tukikutana kwenye mikutano yetu unasema kidumu Chama cha Mapinduzi. Tuna vitabu vyetu vya kutekeleza ambao ni ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015.
Sasa ukichagua mwingine atayajua yaliyomo mle kwenye ilani, na ndio maana mnaona mengine mengine hayapitipiti vizuri, kwa sababu unaweza ukakuta mimi sina habari, mawaziri hawa hawana habari. Saa nyingine labda tunamtumia hata Nape kutueleza kule panako pakoje huko, lakini ni kwa sababu ya figisu zenu. Huyo alitakiwa awe mbunge wa CCM. Nasema uongo bana? Hukugombea CCM. Hebu sema tu, hebu mpe mic hapa tueleze figisu walizokufanizia watu wa CCM. Sema tu ukweli.
Mheshimiwa Rais, asante na umenipa nafasi ya kusema ukweli. Kama ambavyo umesema, historia ndio ilivyo. Mimi niligombea kupitia Chama cha Mapinduzi mwaka 2015. Niliongoza pia kwenye kura za maoni, kura nyingi tu, lakini kwa sababu nilikuwa sifahamu mfumo mzuri wa ndani ya chama wakati huo, kura zangu zilipewa mtu mwingine, ninaamini kwa sababu niliambiwa za kwangu hazijatosha. Lakini Mungu alichagua niwe kiongozi wa watu wa Ndanda. Nilipopata nafasi nikaenda upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nilipata huko nafasi ya kugombea na nilishinda. Kwa hiyo nishukuru sana kwa kifupi. Asante, na niko tayari kuendelea kufanya kazi na wananchi wangu na tunafanya hivyo. Asante.
Nafikiri ninyi wenyewe mmeona. Nimesema uongo ndugu zangu? Kwa hiyo saa nyingine tunajicheleweshea maendeleo sisi wenyewe. Mtu anapendwa na wananchi, anakipenda Chama cha Mapinduzi, lakini figisu za ndani ya Chama cha Mapinduzi mnamnyima mtu anayekubalika kwa wananchi. Hili liwe fundisho kwa wananchi wa huku. Hili liwe fundisho kwa wana CCM. Mtu anayekubalika na ni mwana CCM, mpitisheni. Mimi niligombea na watu 42 wana CCM, lakini ukweli mimi ndio nilikuwa nakubalika, nikasindikizwa na wengine 41. CCM hawakunifanizia mzao wakanipitisha. Sasa wanaokubalika ndani ya Chama cha Mapinduzi msiwafanyie figisu. Hiki chama ni cha Watanzania wote. Hiki chama ni cha watu wote, wawe maskini, wakulima, wafanyakazi. Kwa hiyo tunakiharibu chama chetu kwa mizengwe. Kwa hiyo nimekusikia Mheshimiwa mbunge, na hata ninavyokuona tu moyo wako umejaa CCM, na ndio maana unasema ulikipenda Chama cha Mapinduzi, ukagombea, ukaongoza, figisu wakakukata. Mimi ninakuamini na nina uhakika uko kwenye dalili ya kuhamia CCM tena. Kwa hiyo akihamia msimkate tena, msifanye makosa wale watakaoongoza. Tunahitaji watu ambao watakuwa wananieleza ukweli katika maendeleo yao. Mheshimiwa Nape ameomba halmashauri ya wilaya ya Mtama, na leo nimempa kwa sababu tunaongea ongea lugha moja inayofanana fanana, lakini maombi ya hapa nayo nimeyasikia. Ngoja niende mpaka nikafike Ruangwa, na ninapita barabara hii hii, nitaona nini kitakachonijia ndani ya kichwa changu, hata kuhusu hii barabara nione nini tunaweza tukafanya. Lakini ninachotaka kuambia ndugu zangu, ninawapenda, endeleeni kuchapa kazi, endeleeni kupeleka maendeleo mbele, tuko pamoja na ninyi. Hizi changamoto tutazibeba na tukuzishughulikia. Na Mheshimiwa Mwenyekiti Diwani, umezungumza vizuri ndugu Kitambi, umeelezea vizuri kwamba vijiji vyako baadhi ya barabara za TARURA, umeme na nini. Nimekusikia baba. Ndugu Kitambi, nimekusikia. Ndugu Kitambi, nimekuelewa. Ndugu Kitambi, ninakupenda. Na bahati nzuri hata kitambi unacho. Kitambi oye! Ndugu zangu, asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Wanatoroka wale jamaa. Kazi iendelee. Ziara ya Rais ya Dr. John Magufuli. Rais Magufuli, kazi iendelee.